E bana, hili ni pigo kubwa sana kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini vile vile ni hasara kubwa sana kwa upande wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kuweza kuambiwa walipe viti 256 ambavyo walivunja mashabiki zao siku ile ya mchezo dhidi ya cssfaxien, ambapo palitokea vurugu kubwa sana Benjamin Mkapa baada ya cssfaxien kutokubaliana na matokeo yaliyoweza kukubali baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kufunga goli katika dakika ya 99 kwa kupitia mchezaji wao Kibu Dennis Kibu Denga, na hatima yake mashabiki wa cssfaxien au wachezaji kuweza kukubaliana na matokeo, kuweza kutokubaliana na goli hilo na kuweza kuanzisha vurugu, na hatima yake mashabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club na wenyewe kuweza kukasirika na kuanza kung'oa viti na kuweza kuwatupia mashabiki au wachezaji wa klabu ya cssfaxien. Sasa tamko limetoka na kuweza kusisitizwa kabisa, yani iwe isiwe, viti hivyo inabidi viweze kulipwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Takriban viti 256 Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club inabidi waweze kuvilipa. Lakini vile vile limetoka onyo kali sana ambalo linahusu klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini vile vile hata timu nyingineyo ambayo itakuja kuleta mambo ya tofauti kama mambo yaliweza kutokea siku hiyo ya Desemba 15 ambapo ilitokea vurugu kubwa sana na Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kuwafanya mashabiki zao kuweza kukasirika na kuweza kuvunja viti takriban 256. Na mimi moja kwa moja naenda kunukuu kile ambacho kimesemwa na Waziri Kabudi kutokana na kile ambacho kilichoweza kutokea Desemba 15, Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kuleta vurugu au kuweza kukuza vurugu na hatima yake kuweza kuvunja viti takriban 256. Lakini vile vile cssfaxien kuweza kuwa ndo waanzilishi wa hiyo vurugu na kuweza kuwasababisha mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na wenyewe kuweza kuchukia na kuweza kusababisha kuweza kuvunja viti hivyo na kuanza kutupiana hapo uwanjani Benjamin Mkapa. Lakini vile vile kabla sijaenda kunukuu kile ambacho kimesemwa na Waziri Kabudi, tunafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika mchezo ule walikuwa ni mchezo pekee ambao walikuwa wanautegemea, kwa sababu tunafahamu kwamba walikuwa na alama tatu, lakini vile vile walikuwa wanahitaji alama tatu zaidi katika mchezo ule ili kuweza kusogea mbele na kuwa na uhakika wa kuweza kuvuka katika hatua ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea hivi tayari Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wana alama 6 na wakibakiza michezo yao tu mitatu ili kuweza kuvuka katika hatua ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali, na huenda labda michezo miwili wakiweza kushinda basi watakuwa wameweza kuvuka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wana asilimia 90 za kuweza kuvuka hatua hiyo ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Lakini vile vile wana uhakika kutokana na jinsi wanavyocheza na jinsi wanavyoperform uwanjani, basi uhakika huo upo na mashabiki wana imani kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wataweza kufanikisha katika mechi zilizoweza kubaki kuweza kuperform vizuri na kuenda katika hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Na ndio maana ilikuwa ni mchezo mgumu sana, lakini vile cssfaxien walikuwa hawana pointi hata moja. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo ambao na wenyewe wanauhitaji sana. Kama wangeweza kutoka draw, basi na wenyewe angalau wangekuwa na uhueni ya kuweza kuwa na matumaini ya kwenda hatua ya robo finali au kuweza kucheza vizuri katika michezo mingine. Lakini sasa hivi kwa sababu mchezo huo walifungwa, hata wafanye nini, hata washinde michezo iliweza kubaki, kwa sababu michezo iliweza kubaki ni michezo mitatu tu na hawana pointi hata moja. Kama wataweza kushinda michezo hiyo yote mitatu, basi watakuwa na alama 9. Kwa hiyo itakuwa bado alama moja. Kwa hiyo hata wafanye nini hawawezi wakavuka hatua hiyo. Ndio maana yalitokea kutokea wakawa na hasira sana na hatima yake kuanzisha vurugu, kwa sababu walijua kwamba hapa ndio bye bye. Lakini wangeweza kutoka draw wangekuwa na pointi moja. Kwa hiyo michezo iliweza kubaki wangeshinda yote, wangekuwa na alama 10, wangeweza kuvuka hatua hiyo ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Moja kwa moja tuweze kunukuu sasa kile ambacho kimesemwa na Waziri Kabudi. Waziri Kabudi ameweza kutoa taarifa hii kuhusiana na tukio lililoweza kutokea Desemba 15, akiweza kutaka uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waweze kulipa fidia au kuweza kulipa viti takriban 256 ambavyo viliweza kuvunjwa na mashabiki zao katika mchezo dhidi ya cssfaxien ambao ulikuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao ulichezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wameweza kutoa taarifa na kusema kwamba Simba Sports Club uongozi inabidi uweze kulipa viti hivyo, lakini vile vile akiweza kuonya matukio kama hayo kuweza kurudia kutokea tena katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa na kuweza kusababisha kuweza kuvunja viti, lakini vile vile kuweza kusababisha hasara nyingi sana. Na kama itatokea hivyo kwa timu nyingine yoyote itavunja viti au itafanya hasara yoyote hapo Benjamin Mkapa, haijalishi mashabiki wa timu yoyote ile watakaoweza kufanya vurugu na kuweza kusababisha hasara, basi wataweza kulipa. Haijalishi ni shabiki wa timu gani, basi shabiki yeyote au mashabiki wote watakaofanya vurugu basi wataweza kulipa kwa kile ambacho walichoweza kukiharibu. Na hiyo ndio taarifa hizo kutoka siku ya leo, na sisi tumeweza kuinukuu na kufikishia wewe.